السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu wapendwa Waislamu, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa usiku wa Ramadhani ya 16, tayari nusu ya Ramadhani tumemaliza, na ni kama tulikuwa tupanda mlima, sasa tuushuka, tuelekea kwenye kilele cha masiku ya mwisho mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Cha muhimu ndugu zangu ni kumwomba Mwenyezi Mungu atupe uzima kama namna alivyotupa uzima mwanzo mpaka tukafikia leo, atupe uzima tumalize masiku kama haya matukufu, na atupe uhai kama tulivyoweza kukutana katika Ramadhani hii, basi tusiatani katika Ramadhani zinazokuja. Na ikiwa Mwenyezi Mungu kuna yoyote kati yetu ambaye kwamba muda wake umefika wa kumtoa, basi tupate mwisho mwema sote kwa jumla, tumalizikie na kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu ndio kilma ambacho kwamba endapo mtu atamalizikia nacho moja kwa moja ni tikiti ya kuendea peponi. Ndugu zangu, kwa ada ya darasa letu kabla ya sala leo tuyazungumze machache katika yanayofungamana na mafatihu rizqi, mambo ambayo kwamba yafungua riziki. Leo kila mmoja kati yetu yualia, tajiri yupata tabu na maskini naye pia yasumbuka. Mbio zake maskini zimekuwa nyingi na tajiri naye pia mbio zake zimekuwa hazijatulia. Kulala kwa kuchelewa na kuamka kwa mapema, usingizi hauishi na ya kukimbilia pia hayapatikanwi. Basi Uislamu umetuwekea kila kitu, ni sisi kufuata na kuamini kwamba ndio mwongozo wa haki, ili kuweza kupiga hatua kutoka mahali kuingia katika mikopo na kufanya mengi ambayo kwamba labda hayana faida. Funguo ya kwanza ya riziki, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia katika hadithi, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ithrihi, yoyote ambaye kwamba atapenda yeye kukunduliwa riziki yake, ile riziki yake mtu akitaka ikunduliwe ifanywe pana, basi falyasil rahimahu, na aunge uzao wake, asiwatupe jamaa zake wa karibu, awatambue kwa kuishi nao kwa wema, kwa kuwasaidia wakiwa na shida, kwa kuwaunga wanapomhitaji, kwa kuwashauri wakiwaona wameingia katika matatizo. Yote haya kuwaunga jamaa zake ni katika funguo za riziki ambazo zamfanya mwanadamu riziki yake ikapanuka na ikawa ya kumtosha na ikawa nyingi na ikaenea watu waliomzunguka yeye. Jambo la pili ndugu zangu, katika yenye kufungua riziki ni imani. Mtu kuwa na imani ya dini yake kisawasawa na mtu kuwa na takwa ya kisawasawa katika moyo wake. Haya aliyesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, lau wale watu wa mjini kitongojini wangeamini wakawa na imani na wakamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la fatahna alaihim barakatin minas samaa, wallahi tungeliofungulia wao baraka kutoka mbinguni, wal ardh, na kutoka ardhini. Baraka zingefunguka za mbinguni na ardhini. Kwa sababu ya nini? Imani na kuwa mtu ana taqwa. Walakin kadhabu, lakini wakakadhibisha. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, tukawapatiliza wao kwa yale waliokuwa wakiyatuma.
Aya hii yatuashiria ya kwamba tunapozitaka zile baraka za riziki, riziki kwa kundufu, kuwa nyepesi, ni mtu kujipamba na kitendo kizima cha kuwa na iman. Mbali na iman, kuwa na kitendo cha taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupate tu zile ishara katika baadhi ya aya na baadhi ya hadithi ili tuweze kupata kila kimoja japo kwa dakika mbili mbili. Jambo lingine ndugu zangu, katika yenye kufungua riziki ni mtu kujiepusha na masala ya riba. Riba ambazo kwamba leo zimeingia katika kila sehemu. M-Kopa riba, ukija kwenye okoa jahazi kuna riba, ukija kwenye masala ya kukopa pikipiki za mkopo ni riba, vitu vingi, sola za mkopo ni riba, vitu tumbi mzima katika haya maisha tumewekewa mariba ndani. Sasa ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe riziki zetu kwa usahali na atukundulie riziki zetu, ni sisi kujiepusha na masala ya riba. Vile vitu ambavyo tutia katika riba tuweze kujiepusha kikamilifu, ndugu zangu. Mtume akasema dirhamu riban, dirham moja, shilingi tu ya riba, yaakuluhu rajulu, anayokula mtu, wa huwa ya'lamu, na ilhali yojua kwamba hii ni riba, ashaddu min 36 zina, ashaddu min 36 zina, ni kali zaidi kuliko zina 30. Azina, uzinifu 30 na riba moja shilingi, basi ile shilingi ya riba moja ina adhabu kali zaidi hata kuliko ile uzinifu mara 30. Jambo lingine ndugu zangu ni kusaidia jamaa zako za karibu, wale watu wanyonge. Mbali na jamaa za karibu, kuweza kuwanyoshea mkono mnyonge, yule mtu asiyojiweza, ukaweza kumvuta na kumshika mkono, kumsaidia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, hal tunsaruna wa turzaquna illa bidhuafaikum, hivi hamnusuriwi nyinyi na hamupewi riziki nyinyi isipokuwa kwa wale ambao kwamba ni wanyonge wenu zaidi. Wale wanyonge kwenu ndio ambao kwamba wanafanya riziki zenu zikawa nyepesi. Mara nyingine sisi mababa tuna madhambi, lakini Mwenyezi Mungu akatupa riziki zetu sababu ya watoto wetu majumbani. Mara nyingine Mwenyezi Mungu hutupa riziki sisi kwa sababu ya kuwaangalia labda watu wazima nyumbani. Katika hadithi tukaambiwa ya kwamba lau si wale watoto ambao kwamba wanasonda, na lau si wale watu wazima ambao kwamba wamechoka migongo yao, lau si wale wanyama ambao kwamba wanazunguka katika wanyama, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuteremshia adhabu. Lakini kwa kuwahurumia wale watoto, kwa kuwahurumia watu wazima, kwa kuwahurumia wanyama, ndio mara nyingine twazipata khairi kupitia wao. Katika miongoni mwa funguo za riziki ndugu zangu ni kuwalea mayatima. Mayatima, yatima ni yule ambaye kwamba hana baba. Mtu ambaye kwamba ana mama hana baba, huyu ni yatima. Lakini ambaye kwamba baba anaye mama hana, bado hajakuwa yatima. Yatima ni yule ambaye kwamba hana mzazi wa kiume. Mtume katika hadithi yasema, khairu baitin fil muslimina, bora ya nyumba katika Waislamu, baitun fihi yatimun yuhsanu ilayhi, ni nyumba ambayo kwamba ndani ina yatima, tena yule yatima yuwalelewa vizuri, yuwafanyiwa wema, manake yuangaliwa kisawasawa, hatengwi, habaguliwi, haoneshi unyonge. Sio kwamba kwa kuwa ni yatima basi yeye ndo maid ndani ya nyumba, sio kama kwa kuwa yeye ni yatima basi ndo muoshaji vyombo, ndio mwenye kupika, ndio mwenye kuteka maji, ndio mwenye kupiga deki. Yani akawa yeye basi kila kazi ndani ya nyumba zake, mpaka akafikia mahali akawa na chuki na ile nyumba, na akaapa lau Mwenyezi Mungu atamfungulia ataondoka na asirudi katika ile nyumba. Hapana, yatima hafai kuuliwa sampuli hii. Yatima afaa ajitambue kwamba pale anapoishi ni kwao. Na mara nyingine husikitisha, akawa mtu ni yatima lakini anaomlea ni ami yake, anaomlea ni mamake mdogo, lakini akawa yomtesa tu kwa kuwa wazazi wake washatangulia mbele za haki. Basi Mtume asema bora ya nyumba katika za Waislamu nyumba ni nyumba ambayo kwamba ndani yake kuna yatima, tena yatima yule Iwe yuwafanyiwa uzuri, manake yuwalelewa kisawasawa bila kudhulumiwa haki zake. Na nyumba mbaya sana katika nyumba za Waislamu ni nyumba ambayo kwamba ndani yake kuna yatima, yatima yule yuwateswa, yuwafanyiwa uovu, yuwadhulumika. Hii nyumba ni mbaya sana, hii nyumba ni mbovu sana. Tumesema ana wakafilu yatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kumlea yatima kama vidole viwili, maanake tutakuwa karibu sana peponi. Mbali na kupata daraja za pepo, pia riziki yako hapa yafunguliwa. Mtume alayhi salatu wassalam alipolelewa na ami yake Abu Talib, tuambiwe Abu Talib alikuwa hana kitu, lakini alipomtoa Mtume fawasaa Allahu rizqahu, Mwenyezi Mungu akamkundulia riziki yake, sababu ya kumlea Mtume tena akiwa ni yatima Mtume alayhi salatu wassalam. Basi huyu ni mtume, ana baraka zake kama mtume, ana baraka bila shaka. Lakini na sisi ambao kwamba tuko baada ya wao, baada ya mtume na baada ya watu wema, tujaribu tunapomtoa yatima asihisi kwamba yudhulumika katika nyumba anayoishi, aike vizuri, apewe haki zake, sababu yeye pia ni mwanadamu kama sisi. Hakutaka wazazi wake watangulie, ni kadhia na irada na matako ya Mwenyezi Mungu, ndiyo maana akawatanguliza wazazi, akamwata yeye akuwe katika hali kama hizo. Mtume katika hadithi akasema, thalathun, watu watatu, haqqun ala Allahi aunuhum, ni haki kwa Mwenyezi Mungu watu wao kuwasaidia. Kuna watu aina tatu Mwenyezi Mungu atawasaidia, maanake atawatengezea mambo yao. Akasema almujahidu fi sabilillah, kwanza yule mwenye kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Jihad iwe ni jihadu nafsi, ni jihadi ya vita, lakini ana jihad, basi huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu yumsaidia katika maisha yake. Wanakihu alladhi yuridu alifaf, na mwenye kuoa ambaye kwamba yutaka kujitunga, yani ameoa si kwamba labda ntia mimba, si kwamba labda mfumaniwa, si kwamba labda hana ndia la kufanya, si kwamba ameoa kwa sababu ya kazi. Kuna watu wameoa kwa sababu ya kazi, imefika mahali akaamba pana mshahara hapa, lakini bachelor na mshahara huu na aliyeoa na mshahara huu. Kwa hiyo akaona hapa mimi ngoja nitafute mwanamke tu nioe ili kwa ajili ya huu mshahara mzuri niupate. Si huyo. Mwenyezi Mungu asema kuna watu aina tatu, ni haki yake kuwasaidia watu aina hao. Mtu wa kwanza akasema ni almujahidu fi sabilillah, mwenye kupigana jihadi. Kisha mtu wa pili ni annakihu alladhi yuridu alifaf, mwenye kuoa ambaye kwamba yotaka kujichunga. Nimeoa mimi, lengo langu ni kuhifadhi tupu yangu, nimeoa mimi kuhifadhi mwili wangu, hisia zangu ziende mahali pa halali. Basi ikiwa umeoa kwa nia hiyo, Mola Subhanahu wa Ta'ala hukufungulia riziki zako, sababu umeoa, lengo kuu na madhumuni ni kujiepusha na kutojiingiza katika haramu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an ametuambia nini? Wa ankihul ayama minkum, waoweni wale wake wakuu. Kuna wake ni wake wakuu, yani ashaolewa ama amefiliwa, aliolewa akaachika ama amefiliwa. Hawa watu waolewe, ila usikurupukwe tu kwenda kuoa mke alioatwa. Usikurupukwe kwenda kuoa mke alioatwa, sababu mara nyingine huwezi jua ameatiwa nini. Sasa mwanamke mzuri sana, lakini kaa hatulii katika ndoa, ameolewa mara 8, akikaa pale miezi miwili, pale miezi mitatu, ana watoto 6, kila mmoja na babake. Kienda skuli, yule ni Ali Omari, yule ni Omar Khamisi, yule ni Saidi Ali, yani kila mmoja na babake, hawana baba mmoja. Cha ajabu sisi wanaume, mwanamume aweza kumwata mkewe kwa sababu ya amemfumania, amemshika na mwanamume, amemshika na message chafu chafu, akamwacha. Lakini mwanamume huyo huyo atakwenda kuoa mwanamke ambaye aliacha sababu amfumaniwa huko alikotoka. Cha ajabu, yani ajabu kubwa sana. Wewe mkeo ulimwata kwa sababu umemfumania, ulimshika na message, ulimshika na mwanamume na ushahidi ukawa wazi. Kisha ukaenda kwa mwanamke ambaye kwamba aliatwa kwa sababu naye pia amfumaniwa mahali, wewe ukaja ukatoa. Maana umeondoa muozo ukaleta muozo mkubwa zaidi. Lakini umepata mwanamke alikuwa amejitunga, ameachika labda kwa kudhulumika, amefiliwa mwenyewe kwa bado yupenda ndoa yake, Mwenyezi Mungu akamtanguliza mumewe. Hawa watu tuambiwe ankihul ayama, waoweni hawa wake wakuu, waoweni. Kwanza hakuna watu ambao labda wakiamua kutulia kwenye ndoa hutulia kikweli kama wake wakuu.
Mwanamke manake huwa ana experience, haswa alioatika kwa kudhulumika, si yule alioachika kwa sababu ya makosa. Yule alioachika kwa sababu amedhulumika. Kwa watu huwa wanakuchukulia kama firstborn wao, hawakutoi kama mume, wanakulea kama firstborn, yani huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Atakulea kwa kukutendekeza sana, kwa sababu hataki yale yaliyomtokea nyuma, hata kama alidhulumika yamkute katika hii ndoa yake ya pili. Sababu wako wanawake ambao kwamba hupenda kuzitunga zile ndoa zao, na hayuko tayari kukaa mara mwanamume huyu mara mwanamume yule mara mwanamume yule, wa ila labda umeondoka ulimwenguni, lakini sio kuachwa hapa ende pale, kuachwa pale ende pale. Kuna wengine hawaipendi hii hali. Sasa Mwenyezi Mungu asema wa ankihul ayama minkum, waweni hawa wake kuu, minkum, miongoni mwenu, wasalihina, na wale wema ozesheni, min ibadikum, kutokana na waja wenu watumwa, wa imaikum in yakunu fuqara, wawe ni wenzenu, wawe ni watumwa. Asema in yakunu fuqara, ikiwa hawa watu ni mafukara maskini, yughnihimullahu min fadli, Mwenyezi Mungu atawakwasisha, atawapa kutokana na fadhila zake. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkundufu, ni mjuzi. Hakuna kitu kizuri ndugu zangu kama katika maisha kama kuoa. Kitu kizuri sana. Kwanza yajenga heshima katika jamii, sababu huyu ni mtu tunajua hisia zake zenda wapi. Huyu ni mwanamke ajulikano hisia zake zenda mahali gani, na mume huyu. Na mwanamume mwenye kutongoza mke wa mtu huwa hamuogopi yule mwanamke, atamuogopa yule mwanamume mwenzake. Lau ataambiwa nitakusema na mume wangu, huacha pale pale. Na mwanamke naye pia anayemtaka mume wa mtu huwa hamuogopi yule mwanamume, amuogope yule mkewe. Lau yule mwanamume atamwambia mke wangu kushika atakupiga, tata pale pale. Sasa mwanamume humuogopa mwanamume mwenzake, na mwanamke naye humuogopa mwanamke mwenzake. Ndoa ndugu zangu ina heshima. Hata wako baadhi ya wanazuoni wasema hawataki fatwa za mabachela, fatwa za mtu ambaye kwamba hana ndoa, sababu hajulikani hisia zake zenda wapi. Wewe ni barobaro, unakula mihogo, unatafuna mahichi, mara umekwenda kuna kusupu za pweza huko, mara umekwenda kula maavocado, mara umekwenda makahawa, tende tele za Ramadhani hizo waje ukitafuna hapa na makahawa zitakuchemsha zile. Wapi unakwenda? Hatujui sisi unakwenda wapi wewe sisi. Sasa kwa kuwa hatujui tunashakashaka, na wewe ni barobaro miaka 30, miaka 28, wewe wasema najipanga, wajipanga kufa sasa. Ujipangi kuoa wewe. Kuoa kuna kheri ndugu zangu. Binti akitaka kuoa amekwambia baba mimi nitakuolewa, hata kama yuko class 7, class 8, muozeshe. Baba mimi nitaka kuolewa, amekuja mimi nitaka kuolewa, muozeshe, kwa sababu huwezi jua kilichompitia mpaka kuja kukwambia nitaka kuolewa. Lau utakuja kumwambia wewe soma kwanza, ukija upate kazi ndio utakuja kupata sijui nini. Kile kilichomsukuma mpaka aje akwambie nitaka kuolewa, utaweza kukidhibiti ukimwambia ngoja kwanza mpaka usome? Yule aliyemtia maneno mpaka aje akwambie wewe kwamba nataka kuolewa, bado yuko mtaani, bado wanaonana wanakuonana. Sasa kwa ajili ya kuepusha ile maasi, labda uje uone vitumbo vimeanza kufura, kisha umtafute kijana umfunge, muozeshe mapema. Ndio utakuta pana dhuluma nyingine mbali tuifanya wanadamu. Utakuja kumkuta mwanamke anshikwa na ujauzito, mwanamume atwaliwe afungwe. Wakati huu mwanamke hakumrepu, hakumlazimisha. Kama ni kuadhibiwa, adhibiwe wote, sababu wote ni wakosa, wote wamefanya uzinifu wao. Yule alitoka mwenyewe kutoka kwao akakimbia, ama akatumia simu ya mzazi wake, hana simu, akamtafuta yule kijana, kijana akamfuata na bodaboda, akamtoa mpaka walikokwenda mara kadhaa, mpaka kuja kushika mimba, labda si mara moja, ilikuwa ni mtezo wa kawaida. Sasa leo mwanao amekuja kushikwa na ujauzito, Mungu atuhifadhie mabinti zetu. Mwanao ameshikwa na ujauzito, wamchukua kijana uenda mfunga. Baada ya kumfunga, ujue yule ndo ni msimamizi, labda alikuwa wa huyu mtoto wako. Yule yuko jela, huyu yuhitajia Pampers mtoto wake, sasa yuhitajia kile na hichi, atatafuta mtu mwingine ampe. Mtoto wa pili yuaje wa haramu, mwisho yuazalie nyumbani watoto wa saba, watoto sita, watoto watano. Nani mwanamume gani atakuja kukutoa wewe na watoto wako saba, watoto wako sita? Sasa utakuta Uislamu umekuja kututungia hivi vitu mapema kabla hujafika huko.
Kwa kuwa una wanaharamu tele, kila mwanamume aona mwanamke ni mzuri kweli, lakini sasa akija na mizigo yake yule. Jana watoto watano, mimi nitaanzaje kule watoto watano? Kuna maneno nataka taka fujo. Achilia mbali wewe ni watoto haramu, hata wewe ni watoto halali haswa, umeachika, umefiliwa. Leo ukiangalia wewe ukija uje na zefe wewe, uji peke yako. Una zefe lako karibu watoto sita ndio waja nao ndani ya nyumba yangu. Takapi mimi wewe unga wa kukulisha wewe tu ni kizaazaa. Leo nje nikulishe wewe na Aus na Khazraj, Muhajirin na Ansari wote wako waliokuja nao. Ndugu zangu, kwa ufupi maneno ambayo kama nitakuyazungumza leo, funguo za riziki ni iman, funguo za riziki ni taqwa, funguo za riziki ni kusaidiana sisi kwa sisi, funguo za riziki ni kuonea huruma mayatima, funguo za riziki ni kuonea huruma wale wanyonge kati yetu. Riziki si kuiba mali, riziki si kucheza betting, riziki si haya ambayo kama tuyafanya labda mtu akaona kurauka kwenda kazini na kutoka kuchelewa ndio nitapata mali nyingi. Hapana. Wa rizquka laysa yunqisuhu at-ta'anni wa laysa yazidu fi rizqi al'ana. Uvivu haupunguzi wala kujikaza sana katika kazi pia hakuongezi. Kile ulichopangiwa ni kile kile. Lakini endapo utajipamba na mambo kama haya, Mwenyezi Mungu hukurahisishia ile riziki yako. Kwaona wafanya kazi nyepesi lakini hukosi kula. Nakumbuka mimi shekhe letu akisema riziki za mustadhi ziko wingu wa kwanza. Wakipenda kuisema sana hii kauli. Utaona ustadhi ana wake wawili. Na labda mshahara wake na wa mtu mwingine kando, mshahara wake ni kidogo, labda apokea 8,000 7,000, ndio mishahara ya maustadhi. Lakini ana nyumba zake mbili, ukija ukiangalia wake zake hawakukonda, wake zake wamenona vizuri, wana afya zao. Utakuja kumwona mtu ana kazi mzuri afanya poti, lakini njoo muangalie mkewe kifefe, mekonda. Toka shangaa yule senti anayoipata labda na mabonus anayoyapata haya yawaje? Na ustadhi hapa tegemea vile vile visomo, enda kafanye dua mahali ndo apewe robo ya nyama, kafanye dua pale apewe tangalizi, vyakula vinitanganya vile, fanya pale dua apewe 200, ndio yuaishi hivyo siku zake za songa na yuwazaa na watoto wake wasoma, labda hawafukuzwi skuli. Lakini utakuja kuona mtu labda yafanya kazi kwenye serikali, lakini watoto wake watafukuzwa madrasa, watafukuzwa skuli, mpaka ushangae huyu mtu. Sababu nyingine, kwa sababu mara nyingine watu wanafanya mambo kinyume. Hizi ibada tumezitupa, imani hatuna, hatuna ucha Mungu, hatusaidiani sisi kwa sisi, hatuna huruma na wale ambao kwamba hawajiwezi, na hatuoi. Yule mmoja asema ikiwa maziwa anapata, ni mfuge ng'ombe. Sinapata kuna maziwa bana. Haina haja mfuge ng'ombe bwana. Mambo kufuga ng'ombe, mambo kumsafishia banda, mara umletee nyasi. Nunua maziwa dukani kwa Masai kisha kunwa tosha. Kauli chafu, kwa sababu ikiwa yapata mahali pa kujirehemu hisia zake, haina haja atafute mke amlete ndani ya nyumba, ndio maana yake. Sasa ni fikra mbaya. Utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, sababu ni neema ile, nguvu uliopewa ni neema ile. Itumie mahali pa halali. Oa, pigania, zunguka, nenda kule na kule, lakini hiyo mtafutie mkeo wa halali. Allahumma ati nufusana taqwaha zaki anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha wa man alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.